Namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya nafasi hii na neema hii ambayo amenipatia tena leo kukuletea ujumbe. Na majina yangu mimi naitwa Zebedayo Mganga kutoka hapa Tumebarikiwa. Ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya 13. Mathayo sura ya 5 aya 13 nayo inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Amen. Wewe ni wa muhimu sana. Wewe ni wa thamani sana. Hakuna mtu asiyekutaka hapa duniani. Hakuna mtu asiyekuhitaji hapa duniani. Achana na mazingira, achana na historia, achana na hali, achana na watu wanaokuonesha wewe ni mtu wa kawaida sana. Kiukweli wewe sio mtu wa kawaida. Hakika wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa pekee sana, kiasi kwamba Mungu hajakufananisha na dhahabu, Mungu hajakufananisha na almasi, Mungu hajakufananisha na tanzanite, japokuwa yote ni madini, amekufananisha na chumvi. Uko upekee ambao unao wewe. Viko vitu ambavyo unavyo wewe ambavyo mtu mwingine hana, ambako vitu vingine havina. Sasa kwa nini wewe unaitwa chumvi? Kwa nini Mungu amekufananisha na chumvi? Ni kwa sababu kila mtu anakutaka. Hapa duniani hakuna asiyekutaka wewe, awe rais, awe mtu wa kawaida, awe mwenye cheo, awe waziri, awe ni kuhani, awe ni mtu wa duniani, awe ni mtu ambaye hakumjui Yesu au hajaokoka, awe yoyote yule anakuhitaji wewe, kwa sababu wewe ni sawasawa na chumvi. Hakuna asiyekutaka wewe. Thamani yako wewe, yani hakuna mtu asiyekutaka. Hakuna mtu ambaye hakuhitaji wewe. Thamani yako ni kubwa sana. Umuhimu wako ni mkubwa sana kwenye dunia hii. Acha kujidharau, wewe ni wa muhimu sana. Wewe ni wa thamani sana kiasi kwamba hakuna asiyekutaka. Awe mtu wa kawaida, awe maskini, awe tajiri, awe anayemwabudu Mungu, awe asiyemjua Mungu, yeyote yule madamu yuko duniani anaishi, anakuhitaji wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana, wewe ni mtu wa thamani sana. Hakuna mtu asiyekula chumvi, hakuna mtu asiyetumia chumvi. Yeyote yule anatumia chumvi. Kwa hiyo huduma inakuhitaji wewe, ndoa inakuhitaji wewe, familia inakuhitaji wewe, wale watoto wanakuhitaji wewe, hiyo biashara inakuhitaji wewe, kila kitu, ile kazi unayofanya inakuhitaji wewe, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya kile unachokifanya wewe. Hakuna mwingine anaweza kuolewa pale ulipoolewa wewe. Hakuna mtu anaweza kumuoa yule uliyemuoa wewe. Hakuna mtu anaweza kufanya biashara unayofanya wewe, kwa sababu ile biashara inakuhitaji wewe kwa sababu ya thamani na umuhimu uliokuwepo nao. Hakuna asiyehitaji chumvi. Hakuna anayeweza kuishi bila chumvi. Mtu anaweza kuishi bila dhahabu, lakini hawezi kuishi bila chumvi. Lakini kwa nini wewe ni chumvi? Ni kwa sababu wewe huna mbadala. Hapa duniani uko wewe peke yako mmoja. Yaani mimi nayeongea hapa niko peke yangu. Unanisikiliza wewe uko peke yako. Dunia nzima zunguka, hakuna wewe hapo. Hakuna aliye kama wewe. Kwa hiyo wewe ni wa peke yako sana. Uko peke yako, huna mbadala. Unajua kila kitu hapa duniani, karibia kila kitu kina mbadala. Sukari siku hizi kuna asali mbadala wake. Vitu vingine vina mbadala, lakini chumvi haina mbadala. Hakuna anachoweza kureplace chumvi. Na chumvi hakuna asiyeitumia, hakuna asiyehitaji. Hata mgonjwa anayeumwa kisukari ataambiwa kula chumvi kidogo, kula chumvi lakini siwe nyingi, lakini bado amekula chumvi. Kwa hiyo hakuna asiyekuhitaji wewe, hauna mbadala wewe. Ndio maana unajua kuna kitu kilikuwa kinanisumbua. Kilichokuwa kinanisumbua zamani ni kwa nini Mungu alimng'ang'ania Yona? Yona alikuwa na nini? Yona alikuwa ni chumvi. Ninawe hakukuwa na mbadala kama ambavyo wewe upo hapo. Hauna mbadala hapo kazini, hauna mbadala kwenye ndoa, hauna mbadala hapo nyumbani, hauna mbadala kwenye familia yako, hauna mbadala kwenye biashara yako. Wewe hauna mbadala kwenye hiyo huduma na utumishi huo. Hapo kwenye kwaya huna mbadala, hapo kwenye huo mtaa hauna mbadala. Wewe ni wewe peke yako. Wewe hauna photocopy nyingine. Hakuna mwingine ambaye ataishi hapa duniani ambayo ni wewe. Ila wewe ni wewe. Mungu amekutoa photocopy wewe peke yako mmoja. Kwa hiyo wewe ni wa muhimu sana. Ndio maana unaona sasa mpaka Petro licha kwamba amemkana Yesu, lakini bado Mungu anamhitaji, ni kwa sababu hakuna mbadala wa Petro. Kwa hiyo wewe ni wa muhimu sana, wewe ni wa thamani sana, hauna mbadala. Haleluya. Unatakiwa ujijue, jifahamu kuanzia leo, wewe ni wa thamani. Anavyojiona mtu ndio ambavyo anakuwa. Kwa hiyo anza kujiona kama mtu muhimu, anza kujiona kama mtu wa thamani. Acha kujiona mtu wa hovyo, acha kujifananisha na vitu visivyokuwa na maana. Wewe ni wa thamani sana kiasi kwamba Yesu alitoka mbinguni akaja kwa ajili yako, kwa namna ambavyo wewe ni wa muhimu. Acha kujifananisha na vitu vya kawaida, acha kujifananisha na wanawake wengine, acha kujifananisha na watumishi wengine, acha kujifananisha na wafanyakazi wenzako, acha kujifananisha na watu walioolewa wengine, acha kujifananisha na watu waliokosa ndoa, acha kujifananisha na wafanyabiashara wengine. Wewe ni wa peke yako, wewe ni wa thamani sana.
Wewe ni wa muhimu mno. Acha, hakuna mbadala wako. Acha kujifananisha na vitu vingine. Hakuna anayeweza kufanana na wewe. Wewe ni wa pekee yako hapa duniani. Kopi iko hii moja. Kwa mfano mimi Zebedayo niko mmoja, hata tokea mwingine ambaye atakuja kufanya au kuja kukaa sehemu yangu mimi. Kwa hiyo jifahamu, wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni wa muhimu sana, wewe ni wa thamani. Jifahamu. Usipojijua, kumbuka jambo hili. Hapa duniani kuna pakti nyingi za chumvi. Isipotumika chumvi hii ya pakti, itachukuliwa nyingine, itatumika nyingine. Usipotambua ule uthamani, usipotambua ile nguvu, usipotambua ule umuhimu uliokuwepo nao, watu watachukua pakti nyingine. Jijue, jitambue, jifahamu. Wewe ni chumvi, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee sana. Usipojitambua, watu watachukua pakti nyingine, kwa sababu chumvi huwa sio moja, kuna vipakti mbalimbali, zote ni chumvi. Chumvi inaharibiwa na nini? Chumvi inaweza kuharibika au kuharibiwa. Chanzo cha kwanza au sababu ya kwanza inaweza kuharibu chumvi ni dhambi. Dhambi inaharibu chumvi. Dhambi ni sawa sana na chachu. Maandiko yanasema kwamba chachu kidogo huchachisha donge zima. Dhambi yoyote, hata kama ni kidogo, hata kama ni ndogo au unaidharau unaiona ya kawaida, madam ni dhambi, unapoiachilia, unapoiruhusu kwenye maisha yako, inakufanya basi ile thamani yako, inafanya basi ule umuhimu wako uweze kuharibiwa. Na maandiko yanasema kwamba chumvi ikiharibiwa, na ataitumia na ataihitaji. Ukishaingiza dhambi kwenye maisha yako, hakuna anayekuhitaji. Utakuwa ni mtu wa kawaida, utakuwa una tofauti na Yuda. Unajua Yuda na Petro walikuwa ni sawasawa, wote walikuwa ni chumvi, lakini Petro alitambua umuhimu wake. Yuda akaharibu ile thamani ya chumvi kwa kuruhusu dhambi. Haleluya. Nini mpaka wa uhitaji wako? Mpaka uhitaji wako ni dunia. Maandiko yanasema kwamba wewe ni chumvi ya dunia. Mpaka wako wewe ni dunia yote. Wewe unapoona, unapoishia kutazama, unapoishia kuona, ndio mwisho wako. Wewe ni chumvi ya ulimwengu, wewe ni chumvi Nairobi, wewe ni chumvi Sudani, wewe ni chumvi Amerika, wewe ni chumvi South Africa, wewe ni chumvi Ghana, wewe ni chumvi Nigeria, wewe ni chumvi Ulaya, wewe ni chumvi Amerika, wewe ni chumvi China, wewe ni chumvi popote dunia yote. Unakoishia kuona ndipo mpaka wa uchumvi wako, ndipo mpaka wa umiliki wako, ndipo mpaka unakoishia, ndipo mpaka wa wewe kumiliki, kutawala na kuweza kuathiri dunia hii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Amen. Hii ni Tumebarikiwa. Asante kwa kusikiliza.